Naitwa Abubakari Joseph Sinduna. Tunakukaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakukaribisha mkoa wetu wa Lindi, karibu sana sana. Tunakushukuru kwa kutufungulia mradi mkubwa wa hospitali.
Kwa maana hiyo mambo mengi ya usumbufu wa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, kwa maana tumepata urahisi kwa kulipata hili jengo hapa karibu petu.
Tangu jengo limeanza tunapata ajira ndogo ndogo, tunanufaika na watoto wetu majumbani mwetu. Tunakuja hapa tunafanya kazi, tunapata pesa, tunaenda kula na watoto wetu majumbani mwetu. Kwa hilo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Uwepo wako ndo faraja kwetu na mafanikio yako yana faida kwenye familia zetu.
Si wengine tunanufaika kwa kupitia mradi huu, na tulio wengi tunakushukuru Mheshimiwa.
Hiyo hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi imetuletea faida kubwa sana. Kwa kusema ukweli, sasa hivi tunaona hata wauguzi wetu wale ambao walikuwa wamekaa kwenye maeneo yaliyojibana, sasa wanafurahia mradi huu kwamba watakuwa kwenye mazingira mazuri kabisa ya kutolea huduma zao za kazi.
Nafikiri tumeneemeka neema kubwa kupitia kwako. Kwa hiyo nakuomba sana, karibu sana, na endapo itavyokamilika basi nakuomba utukamilishie zaidi.
Kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunapata shida kwenda umbali mrefu kutafuta huduma za aina hii, mfano kwenda hospitali ya Kanda, hospitali ya Ndanda, Nyangao, au pengine kwenda Muhimbili ambako gharama zake zilikuwa ni kubwa. Lakini kwa sasa tunaamini sisi kama wananchi tukipata tatizo tutapata huduma kwa karibu, kwa hiyo gharama za matibabu zitakuwa zimepungua.
Mimi kwa jina naitwa Bakari Chande Mlaponi, ikiwa ni mwananchi wa Lindi. Ninashukuru kwa kutuletea mradi Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Si wengine tunanufaika kwa kupitia mradi huu, na tulio wengi tunakushukuru Mheshimiwa. Tena hakuna sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya kinyume kama ni sehemu hii, lakini sasa hivi panapendeza, panapendeza kwa nia moja. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili. Mradi huu ukija kukamilika kikamilifu, mradi huu mkuu ukikamilika, kwa sababu tunanufaika kwa wote wanayetokea Mtwara, wanayetokea Masasi, wanayetokea Ruvuma, kwa kutuletea hapa hawa watu wenye mradi huu, hasa kwa kutokana kwa Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa hili, maana huu ni mradi mkubwa.
Kwa majina mimi naitwa Ramadhani Wesu Chande. Niko hapa kumkaribisha Mheshimiwa Daktari Samia Hassan Suluhu mkoa wa Lindi, lakini namkaribisha hospitali ya rufaa ya mkoa Mitwero. Hapa tumefika au tumeanza, wakati huo tulikuwa hakuna jengo kabisa hata moja, lakini leo hii tumeanza kuona majengo yameanza kusimama kwenye haya maeneo. Tunao majengo kama hivi yanavyoonekana, wataalamu wetu watatuelekeza hapo ni aina gani ya majengo na kipi kinaenda kufanyika hapa. Lakini kitu ambacho mimi naongea kwa Mheshimiwa Rais kwa moyo kabisa, kwanza kumshukuru, lakini wengine ambao hawajawahi kufika kwenye haya maeneo, tulifika wakati hakuna kitu kabisa. Leo majengo yamesimama, uwekezaji mkubwa wa pesa umefanyika mahali hapa na tumeona matokeo yake. Watu wa karibu wamepata ajira kuzunguka kama mafundi, jamii itaenda kukomboka kutoka kwenye ishu za matibabu. Tumeona kulikuwa kuna ishu za matibabu kama CT scan, ni kwamba hayo majengo mwanzo au hizo huduma hazikuwepo. Watu walikuwa wanasafiri kutoka Lindi kwenda Dar es Salaam kufuata hiyo huduma. Leo wanaenda kupata maeneo haya, kwamba watu kama wa Masasi, Mtwara, wengine ambao kutoka Nachingwea, Liwale, Lindi, hao wote wanaweza kuja kuifuata huduma hiyo hapa. Kwa hiyo ni jambo kubwa, ni jambo kubwa na lenye gharama kubwa, lakini na kujitoa kwa huduma yake mama kama mama, tunaona ameweka kitu kizuri sana.
Kwa jina naitwa Fatima Mohamed Ali, anatokea Mitwero, mkoa wa Lindi mjini.
Asante sana, karibu, karibu Mheshimiwa Rais mkoa wa Lindi, tunakushukuru kwa kuanzisha mradi huu. Tunashukuru kwa kupata kipato cha kukidhi mahitaji yetu. Hata kwa kutwa tulikuwa tunakula mlo mmoja, lakini tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa kupata riziki ya kutukidhi mahitaji yetu sisi na familia yetu. Tunakukaribisha mkoa wa Lindi, karibu sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Uwepo wako ndo faraja kwetu na mafanikio yako yana faida kwenye familia zetu. Uishi maisha marefu na Mwenyezi Mungu akujalie uwe na moyo huo huo kwa kutufariji sisi wananchi, kutujengea jengo hili kwa hali na mali, na Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu. Wagonjwa wote, wazazi wenye majeraha wa kila sehemu ambao walikuwa wanaenda hospitali ya Muhimbili, itabidi waje kutibiwa hapa kwa gharama nafuu. Kwa hiyo tunakuomba Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu na utusaidie kwa mengine yanayotaka kuja.
Kwa jina naitwa Hawa Mfaume kutoka Lindi Mitwelo. Tangu mradi umeanza tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tunakupongeza sana Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Tangu jengo limeanza tunapata ajira ndogo ndogo. Tunanufaika na watoto wetu majumbani mwetu. Tunakuja hapa tunafanya kazi, tunapata pesa, tunaenda kula na watoto wetu majumbani mwetu. Kwa hilo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Na vile vile bado mijengo inaendelea, kazi bado hazijaisha, hospitali yenyewe bado haijaisha. Na tunashukuru sana kwa kutuletea mradi huu. Sio sisi tu, tuko na mama wengi tunayefanya kazi, tunapata pesa kwa kiwango kikubwa. Yaani kwa hilo tunashukuru Mheshimiwa Rais. Tunakukaribisha, karibu sana mkoa wa Lindi, karibu sana kijiji chetu kinaitwa Mitwelo.